Sasa bwana, leo mic ya Mswahili imeweza kukutana na Shamsa Ford, lakini nyuma ya kamera yuko mwanangu Maestro Renza 18. Mambo Shamsa?
Salama.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Hongera kwanza kwa kupendeza mama.
Asante, nashukuru.
Naona leo bwana umetuleta kwenye Panguso. Kwa mtu asiyefahamu, kwenye Panguso umecheza kama nani?
Mimi nimefahamu nimecheza kama mdogo wake na Kipunje ambaye Jimmy Mafufu. Yeah.
Okay, umetumia jina gani? Maana tu watu wengi wanakufahamu kama Cha Usiku.
Nimetumia jina la Sikujua. Yeah.
Lakini yale yale mambo ya Kiswahili humu yapo tena.
Yapo. Karakta yangu ni ya Kiswahili.
Why umechagua nini kwenye, mbona inaonekana kama hii character unaipenda sana?
Ni sio mimi ambaye nachagua, ni maproducer wenyewe ndo wananipanga, wananiona nafaa kwa sababu nimecheza mimi character zote, lakini wana prefer hii kwa sababu ni character ambayo iko tofauti na mimi. Kwa hiyo mtu akiniona, akiona funa Uswahilini naweza amini. Kwa hiyo ni maproducer ambayo ndo wanachagua.
Kuna watu wanasema kwamba haya ndo maisha ambayo Shamsa anayoishi hata nyumbani kwake. Comment kama hii unajibu vipi?
Watu wananifahamu wanajua kabisa ni tofauti na ninavyocheza ya.
Kwa hiyo inasemekana ni si kweli.
Sio kweli.
Kuna maneno ambayo yanaongeleka sana Shamsa juu yako wewe na ndugu yako Rose Ndauka. Kuna tofauti gani kati yako wewe na Rose?
Rose hatuna tofauti yoyote, ni ndugu yangu, ni wifi yangu. Kwanza mwanaume aliyomuoa mimi ni kaka yangu. Hatuna tofauti, yani katika wanawake ambao napatana nao ni Rose Ndauka. Yeah.
Lakini kuna watu wanasema kwamba mna tofauti kubwa sana na hata yeye kuingia katika game ya music wewe haukupendezwa kabisa na Rose kufanya kazi za muziki.
Kwa nini nisipendezwe kuimba jamani? Mimi yani unajua kama unampenda mtu unamwambia ukweli. Kwa mimi nilichokifanya ni kumwambia ukweli kwamba ndugu yangu bora ungebaki kwenye uigizaji, kwa sababu ukizungumzia katika watu wanaoigiza top 5 namba 5. Rose Ndauka huwezi kumwacha. Ni anaigiza na kipaji kizuri sana. Lakini kwenye kuimba hapana, hajui.
Kwenye kuimba.
Hajui kuimba.
Yaani umeona nini mpaka ukasema kwamba hajui kuimba labda, yani au wewe hajakuvutia au kwa muziki anaofanya kwamba hujamuelewa?
Yaani in short, nisasaka mimi sasa hivi nianze kuimba. Naijua sauti yangu ilivyo. Yaani siwezi kupata hata show hata mara moja. Labda aje ndugu zangu, marafiki zangu kutoa lawama. Ndo anachotutafutia Rose. Twende tukatoe tu lawama basi. Lakini
Sauti ya kuimba hana.
hajui, wewe unaona anajua, sema ukweli wako wa Mungu. Ramadhani.
Mimi sasa mbona unatupia swali kwangu hata mimi nikuuliza wewe?
Hajui, yani Rose nachojua tu anapenda muziki sana, yani anapenda, yani iko kwenye damu. Angebaki hivyo tu kupenda na kwa kuenjoy kwake, lakini sio tena kuingia studio na kuimba na akafanya place. Jamani Rose, Rose hana aibu. Hana aibu.
Una kipi cha kumshauri Ndauka?
Mimi nachomshauri ndugu yangu. Mimi nachomshauri Rose, mimi na script ya tamthilia nampelekea tucheze, tufanye kazi ya uigizaji leo tutambulisha. Huu muziki tumwachie Maua Sama, tumwachie Mwasiti, tumwachie Nandy, tuachie hao ndo wanajua muziki wao. Sisi tubaki kwenye kuigiza. Yaani ndugu yangu, Rose hapana. Afu nyimbo yake kaanza na nyimbo ngumu wakati nyimbo ya kwanza.
Nyimbo ngumu.
Yaani kushinda maisha yangu. Nyimbo ngumu. Inaitwa nini? Usijaribu. Usijaribu.
Nataka kuwa kama kina Rosary sasa na yeye anasema
Wewe wezi, Rose yule mtoto kiboko wewe. Yaani kipaji kinaonekana kabisa. Mimi namuonaga yule kama ni Kimenaji. Sasa lakini hivyo hivyo tutamuelewa kwa sababu Rose hana aibu na ana uthubutu. Kwa sababu hana aibu ana uthubutu, ipo siku tutamuongelea kama mwanamuziki mkubwa. Lakini kwa sasa hivi hivi yani hapana, nyimbo iko too flat kikweli. Yani sioni kitu kikweli.
ulipata time labda ya kuisikiliza ngoma yake hata ukajipa muda kidogo?
Nimesikiliza mara ya kwanza nikasema au labda sijasikiliza vizuri. Nikaja mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Jamani mimi naomba Watanzania tuingie kwenye Instagram yake, waende wakasubscribe pale, waone, wasikilize wenyewe ile nyimbo, afu wataona Shamsa anaongopa. Jamani Rose hajui, abaki kwenye uigizaji. Huo ndo ukweli. Yaani akasirike, anunie, maana najua baada hapa nitachambwa.
Lakini kuimba hajui, ananitia aibu ndugu yake, ananitia aibu ifi yangu. Kwanza anampa wakati mgumu kakaangu pale, mume wake anamweka kwenye press pale mbele, anaenda kutoa alama kwamba ni mke wangu ni msupport. Lakini anajua kabisa mke wangu hajui kuimba.
Umesema umeisikiliza ngoma yake mara nyingi sana, mara ya kwanza, mara ya pili. Kuna mstari wowote ambao kwenye ngoma yake umeweza kukufundisha kitu ama kuupenda kwa namna moja ama nyingine?
Wanataka shindana nami. Lakini hawataweza. Rose.
Huo ndo mstari ambao Mrisi?
Mlisi wa DMX. Wa DMX.
Nani huyo?
Rose.
Okay, ujue nikipitaga kwenye page yako ya Instagram naonaga unaandika sana, caption zako zinakuwa kama zina vijembe hivi fulani au kama kuna vitu ambavyo unakuwa unamaanisha. Kuna nini ambayo yanaendelea nyuma pazia ambayo sisi hatuyafahamu?
Mimi si kuandika kijembe hata siku moja. Huwa naandikaga kutokana na hisia zangu nilizokuwa nazo hapo. Kwa hiyo huwa simlengi mtu yoyote, huwa nalenga tu maisha ya kawaida, that's it.
Kama hii hapa uliandika hivi: hata ushauriwe na dunia nzima, kama hujaamua kubadilika mwenyewe ni kazi bure, mabadiliko yanaanza na wewe mwenyewe. Why uliandika hivi?
Niliandika hivyo kama kuelimisha watu kwa sababu kuna, yani katika uhalisia mabadiliko yanaanza kwako wewe mwenyewe. Ukiamua kubadilika wewe ni rahisi mtu kukushauri, lakini wewe unapokuja kunishauri mimi Shamsa usifanye kitu fulani, kama mimi sijaamua kubadilika na sijaona baya kwa kile ninachokifanya, unapiga ngoma. Kwa hiyo mabadiliko yanaanza mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri siku zote mabadiliko yakaanza kwako wewe mwenyewe. Yeah.
Sawa, umezungumzia masuala ya mabadiliko yaanze kwako mwenyewe. Tunaona wasanii wenzio wanaingia kwenye ndoa. Alianza Lulu Elizabeth Michael ameolewa, Shilole naye sasa hivi dada yetu ameolewa. Shamsa, unatarajia nini? Vidole tunaona vyeupe mama.
Vyeupe
Vidole havina tapete mama.
tawa kuniongopea uchumba hamna. Mimi kiukweli bado najipa muda. Unajua mimi nitoka kwenye ndoa and sijaona lolote jipya. Yaani ila sijakata pia tamaa ya kutoolewa. Najua ipo siku nitaolewa inshallah. Mungu atanipa mwanaume mwenye heri na mimi. Lakini sijaiweka kichwani kwamba nataka nifanye haraka haraka niolewe, no. Yaani kwa sababu naona ni vitu ambavyo vipo na kama vimepangwa vitatokea. Sasa hivi tu najipanga maisha, najitafutia pesa, najiweka imara kwenye maisha kwanza. Mengine yatakujaga tu huko mbeleni Mwenyezi Mungu akipenda. Yeah.
Jimmy alizungumza kwamba hatufahamu kwamba aliongea ni utani au ni serious kwamba mahali yako ni 2 million, kitu kama hicho alizungumza.
Dola 100,000 alisema, 200,000 hiyo.
Dola 100,000? Wee, tunanunua gari hiyo ujue Shamsa.
Baba yangu ndo kasema.
Okay, ni wewe ungependa labda mahali yako iwe shilingi ngapi labda siku ya kuolewa?
Mimi nikimpenda mwanaume ambaye anakuja kunioa hata bure atanichukua.
Bure kabisa.
Hata bure akinichukua. Yaani nikiolewa na mwanaume ambaye nampenda, yaani sasa nimempenda, sasa kwa nini aninunue? Naamua tu, yani hivyo, hata bure atanichukua.
Tumeona ulikuwa kwenye ndoa lakini ulikuwa na mahusiano na Nay, ukawa na mahusiano na Chidi Mapenzi. Kwa nini unaamua sasa hivi kuwa mbali na mahusiano? Kuna kitu gani ambacho labda ukiwa kwenye mahusiano kinakuwa tofauti na mahusiano yako yanakuwa yatulia na unakuwa labda unakuwa na huyu unaachana naye? Tatizo liko wapi? Kwa wanaume ama kwako wewe?
Nakutana na watu ambao wako tofauti na mimi, naweza nikasema. Na ndio maana sasa hivi sitaki kukimbilia, nimekaa nimejipa muda. Kwanza sitaki kuolewa na mtu maarufu kabisa, sitaki mtu anayejulikana. Na hata mimi nikiolewa mume wangu hatomjua. Labda atamjua kwa sababu ya kwenye ndoa pale, mimi ni Shamsa Ford, lakini apart from that sitokaa ndo nitaka mume wangu, si mume wangu nimepost, no sitaki. Mtandaoni nitabaki mimi na maisha yangu basi, lakini si kingine chochote. Ndio maana hata sasa hivi mahusiano yangu huwezi kuyaona sehemu yoyote. Yaani siposti, sifanyi chochote. Nimebaki mimi kama mimi na biashara zangu, basi na maisha yangu, lakini maisha ya familia yangu, si mahusiano yangu sitaki. Kwanza mwanaume wangu mimi ni mtu ambaye hapendi mambo ya mitandao. Yeah.
Siku za nyuma hapo tuliona kina Sudi waliweza kukutembelea dukani kwako na kuna mwanaume alikuwepo pale. Watu wakawa wanasema kwamba yule ndo shemeji yetu nini. Mwisho wa siku wewe mwenyewe ukataka kama kuthibitisha hivi, lakini kama ulikuwa unakuja alafu unakataa. Ni kweli ama alikuwa ni mteja?
Fundi mitambo. Nani fundi mitambo?
Ndio mitambo.
Muda wake ulishaisha.
Muda wake?
Ulishaisha.
Kumbe alikuwa shemeji yetu yule.
Yes, wewe ndio unayesema, mimi sijasema.
Muda wake umeishaje sasa?
Ndio hivyo ulivyoisha, mimi hata sielewi, unaelewa?
Sielewi.
Ndio hivyo. Yeye mwenyewe anasemaje?
Wanasemaje? Muda wake umeisha.
Umeisha ndugu yangu.
Tatizo lilikuwa nini mpaka muda wake ukaisha?
Ndio muda umeisha, muda ukiisha utauliza tatizo nini? Si muda umeisha.
Watu wanasema kwamba kwenye duka lako pale naye ana mchango kwa namna moja ama nyingine.
Hamna lolote, duka la kwangu mwenyewe napambana nalo mwenyewe.
Hakuna mwanaume yote labda aliweza kukokeza.
Hakuna mwanaume anaweza kuniunga. Mwanaume yenyewe hana pesa, wanaume wa bongo. Yaani mwanaume wa bongo akikutongoza mpe majukumu tu. Dakika moja huyu anakimbia. Sasa wa nini? Wewe unakaa na mwanaume ambaye hata hana msaada wote wa nini? Mimi siwezi. Ndio maana mtu nijikalie mwenyewe.
Wanasema wanaume wa bongo wanapenda sana kulelewa.
Yaani nyie mnapenda, yaani ni vibenteni tu, mnapenda mlelewe. Yaani mkimwona pia Shamsa na kimadira pambe basi mnataka mje mle hadi hela vijola vyote. Bila hata kunionea huruma kwamba nina mtoto jamani. Mimi siwezi hayo mambo kwa kweli. Mimi umenitongoza asubuhi saa 2, saa 2:30 nakutana na jukumu la hela. Baba kuna hiki, baba ondoka uniongezee hiki kwenye mzigo hiki. Huwezi ondoka. Sio tu tunakaa tunaangalia na macho ya nini? Siwezi.
Bye hivyo.
Wanaume maneno maneno siwezi. Mwanaume ni majukumu bwana.
Kati ya Nay wa Mitego na Chidi Mapenzi, yupi ambaye mwanamume wako ambao huaga unamkubali na unamkumbuka sana?
Hamna hata mmoja nimkumbuka. Mimi nikishatoka nishatoka.
Thank you for your time.
It's okay.